Karibuni tena katika tafakuri yetu ya kipindi hiki cha Majilio, na tafakuri yetu inasema Kristo atakuja tena, na hii ni siku ya tatu, na ujumbe wetu wa leo unasema huyu Yesu ndiye Masihi anayetazamiwa. Nirudie tena hivi, huyu Yesu ndiye Masihi aliyetazamiwa. Pamekuwepo na maswali mengi hasa kutoka kwa wale wasioamini kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wale wanaohoji kama kweli alizaliwa, na kama alizaliwa, je, alizaliwa siku ya Christmas, yaani tarehe 25 mwezi wa 12 kama tunavyoisherehekea? Wengine wanahoji kama kweli alizaliwa na Mama Bikira Maria au ni mbwembwe tu za wafuasi wake. Hata wengine wanahoji kama kweli Yesu ndiye Masihi aliyekuwa akingojewa kwa karne nyingi au siye. Yohana Mbatizaji, ambaye ndiye alikuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye wa kwanza kujawa na shaka hili, na alikuwa na shaka kama kweli Yesu ndiye Masiha aliyekuwa akingojewa kwa miaka mingi au siye. Ijapo Yohana Mbatizaji ni mtangulizi wa Yesu na alijua kabisa kwamba yeye ni mtangulizi, bado alijawa na mashaka, ikabidi atume ujumbe kwa Yesu kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Luka 7 mstari wa 18. Mashaka juu ya jambo lolote ni kitu cha kawaida. Yesu aliyatambua mashaka ya Yohana Mbatizaji, hivyo akamthibitishia kuwa kweli yeye ndiye. Yesu hakumjibu kwa maneno matupu, bali alimthibitishia kwa matendo. Alipoulizwa na wale wanafunzi wawili wa Yohana ikiwa kama yeye ndiye au siye, saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao, aliwatoa mapepo na kuwafanya vipofu kuona. Luka 7 mstari wa 21. Baada ya hapo au baada ya kufanya yote haya, akawajibu wale wanafunzi wawili waliotumwa na Yohana, akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia, kwamba vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Luka 17 mstari ule wa 22. Mimi binafsi kama mkufunzi nimeshuhudia sana mashaka, hasa pale wanafunzi wapya wanapoingia darasa ambalo ninafundisha. Baadhi wanakuwa na mashaka ikiwa kama mimi ni mzoefu wa somo ninalofundisha au ni mbabaishaji. Kwa kutambua kuwa mashaka ni jambo la kawaida na kujifunza kutoka katika majibu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hali hii inapojitokeza ni jukumu kwangu kuwathibitishia kwamba mimi sio mkufunzi mbabaishaji, bali ninawaonyesha kwa matendo, sio kwa kuwalazimishia majibu, bali kwa kuwaonyesha kwamba mimi ninaiweza kazi ya kufundisha. Na ninapowafundisha hivyo, wanapofika mwisho wa term au hata katikati ya term, wanaanza kukubali kwamba hakika huyu mkufunzi anaijulia kazi yake, na wanaanza kufurahi. Lakini kuna wakufunzi wengine wanapoona kwamba mwanafunzi ana mashaka na uwezo wake, Wanachokifanya ni kupambana, kupigana, kutukana na vitu kama hivyo. Lakini sivyo Yesu alivyotufundisha. Yeye ametufundisha kuwafundisha watu kwa matendo, kuwaonyesha jinsi walivyo na sio kwa maneno. Kuna wale wanaosema chukua yale ninayokufundisha na uyafuate, lakini usifuate yale ninayoyatenda. Yesu anatufundisha kwamba hiyo siyo njia sahihi ya kumwelekeza mtu, kwa sababu tunapashwa kuwafundisha watu kwa matendo yetu na si kwa maneno yetu. Sasa swali ni je, sisi kama Wakristo tunapoona mashaka ya wengine juu ya imani yetu, tumeweza kuwajibu kwa matendo yanayodhihirisha imani hiyo? Bahati mbaya, sisi kama Wakristo mara nyingi tunawakatisha wengine tamaa, hasa wale wasio wa imani yetu. Kwanza wanapotujia na kutuuliza maswali, tuna tabia ya kuwafukuza badala ya kuwa na subira kuwasikiliza na kuwajibu. Makundi yetu ya WhatsApp ni mfano tosha. Tukiona mtu asiye wa imani yetu, tayari tunamuona kama adui na kila aulizalo anaonekana mpinzani. Vilevile tunawakatisha tamaa pale tunaposhindwa kuithibitisha imani yetu kwa matendo yetu. Pale imani inapokuwa tofauti na yale tunayotenda, inawapa wengine mashaka. Biblia inasema, mtawatambua kwa matendo yao. Matendo 7 mstari wa 16. Je, matendo yetu yanatutambulisha kama Wakristo au wababaishaji? Zabibu hazichumwi katika miti ya miiba au tini katika mbigili. Mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mathayo 7 mstari wa 16. Katika hali hiyo, tunaposhindwa kuuishi Ukristo wetu kwa matendo, tunashindwa kuwaondolea mashaka wale wenye mashaka. Tunawakwaza. Tunawakatisha watu tamaa pale tunapokuwa wanafiki kwa kutokuishi yale tunayojigamba kufundisha, na mara zote tukijificha katika sababu za madhaifu ya kibinadamu. Katika kushindwa kuithibitisha imani yetu kwa matendo, tunakwaza wengine kiasi kwamba wale wenye mashaka wanazidi kuwa na mashaka. Yesu anatufundisha kujibu kwa matendo na si kwa maneno matupu. Pamoja na majibu ya mifano ya Yesu kwa Yohana Mbatizaji, ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo ulithibitisha yale yote yaliyotabiriwa na kunenwa tangu kabla juu ya Masihi aliyekuwa akingojewa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18, Abrahamu aliahidiwa kuwa katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Yesu ambaye ni uzao wa Abrahamu alilikamilisha neno hili kama tunavyosoma katika Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari ule wa 17 tunauona unabii uliothibitishwa na Yesu. Anasema hivi: namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza anathibitisha kwamba Masihi atatokea katika ukoo wa Yese, baba wa mfalme Daudi.
Basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda, na Roho ya Bwana itakaa juu yake. Maandiko yameendelea kuthibitisha kuwa Masihi atatoka katika ukoo wa Daudi, kama tunavyoweza kusoma katika Yeremia sura ya 23 mstari wa 5 mpaka wa 6 na Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Nabii Mika, kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, anathibitisha kuwa Masihi atazaliwa kutoka katika kabila la Yuda katika mji mdogo wa Bethlehemu. Anasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Isaya anathibitisha kuwa Masihi atazaliwa na bikira, kama anavyoandika katika Isaya sura ya 7 mstari ule wa 14 kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana au atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi, na hii imedhihirisha umungu wa Yesu ambaye ni utimilifu wa andiko hili. Tunaona hiyo katika Mathayo sura ya 1 mstari wa 18 mpaka ule wa 23. Isaya pia anatabiri kuwa Masihi atakuja kama mtoto. Anasema hivi: maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya ufalme wake haitakoma. Hiyo tunaipata katika Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Zaburi nayo inaelezea jinsi wachungaji walivyomsujudia Yesu na wafalme, yaani mamajusi, watakavyokuja kumsujudia mtoto Yesu, kama tunavyoiona katika Zaburi ya 72 mstari wa 9, vile vile mstari ule wa 10. Isaya anatabiri kuwa Yesu atatanguliwa na Yohana Mbatizaji. Ameandika hivi: sauti ya mtu aitaye nyikani, au tunaweza kusema sauti ya mtu aliaye nyikani, mtayarishieni Mwenyezi Mungu njia, nyoosheni barabara kuu kwa ajili ya Mungu wetu. Kila bonde litasawazishwa, kila mlima na kilima vitashushwa, ardhi isiyo sawa itafanywa sawa, mahali pa kulainishwa patalainishwa. Kisha utukufu wa Mwenyezi Mungu utafunuliwa na watu wote pamoja watauona. Isaya 40 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Hata tukio la Herode kwa mfano la kuwaua watoto wa kiume wakati Yesu alipozaliwa lilielezewa kabla katika maandiko. Ukisoma Yeremia 31 mstari ule wa 15 utaona hilo. Tukio la Yosefu na Bikira Maria la kukimbilia Misri kwa mfano pia.
ili wakamfiche mtoto asiuawe na Herode, ambaye aliitwa Herode Lolita, lilielezewa na nabii Hosea katika sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Inasema hivi: kutoka Misri nilimwita mwanangu. Kuzaliwa kwa Yesu kuliuthibitisha unabii juu ya ujio wa Masihi, ya kuwa yeye ndiye yule aliyekuwa anangojewa miaka mingi. Lakini bado tunabaki na maswali ya msingi. Kwa nini Yesu alikuja? Je, alifanikisha kile alichokijia kukifanya? Majibu ya maswali hayo na mengine yatajibiwa katika tafakuri zinazofuata. Tazama, bikira atachukua mimba. Tumsifu Yesu Kristo.